Ni Disemba 31 mwaka 2022, siku ya mwisho kabisa ya mwaka 2022. Tunafahamu kwamba muda sio mrefu tunakwenda kukaribisha mwaka mwingine, mwaka wa 2023. Nikwambie tu mtazamaji wa AKAM TV, umekuwa mwema sana kwa kuendelea kutufuatilia kupitia ya Instagram yetu, tunapatikana kwa jina la AKAM TV, lakini kwenye YouTube channel ya AKAM TV umekuwa bora sana. Nikwambie tu subscribe, like, share na kucomment ili wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tunakuwa tunakuletea kila siku. Ala Anfal aya 30. Hayo ni maneno ambayo yameandika kiungo wa Yanga huyo Feisal Salum Fei Toto, lakini baadhi ya nyota na watangazaji, lakini pia wadau wa soka, mashabiki wamedondoka hapa kwenye comments, kila mmoja ameandika kila ambacho kimemgusa kwa upande wake. Namzungumzia hapa Saido Ntibazonkiza nyota huyo wa Simba ambaye amesajiliwa hivi karibuni. Yeye ameandika kwamba kijana wangu, alafu akaweka emoji zile za moto wa fire. Alafu pia mtangazaji kutoka Azam TV Hassan Ahmed na yeye ameandika kwamba ala kufanyie wepesi inshallah, na yeye akaweka pia emoji za moto. Lakini pia mashabiki wanaandika kwamba fantastic Feisal go go go, na tumemwona hapa mtangazaji mkubwa tu wa nchini Tanzania hapa Salama Jabir, naye ameandika kwamba kubwa, alafu akacheka, juu anachekea nini? Lakini pia kuna baadhi ya mashabiki pia wameandika, wengine hao wanaandika kwamba njoo Simba tukulipe vizuri, wengine wanamtakia kila la heri, na comment nyingi ambazo zimetumwa kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Feisal Salum Fei Toto mara baada ya kuandika ujumbe huo, na kimuonyesha kabisa kwenye picha hapa kama ambavyo unashuhudia picha za Feisal akiwa kwenye ndege. Hatufahamu ni anaelekea wapi, bado hajatolea taarifa, lakini nikwambie tu kwamba mwanamichezo, kaa karibu na AKAM TV kwa ajili ya kukuletea taarifa na habari mbalimbali ambazo zinatufikia kila siku. Mimi naitwa Memorasa Sylvester na hii ni AKAM TV. Subscribe, like, share na kucomment ili wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea.